Huyu ni mwanamke jasiri, hodari, mwanamke wa shoka. Ndiye huyu mwanamke aliyejitolea mali zake zote kwa ajili ya Uislamu. Ndiye huyu mwanamke aliyekuwa tulizo la moyo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu wa mwisho. Ndiye huyu mwanamke aliyekuwa wa kwanza kuukubali Uislamu. Jina lake kamili anaitwa Khadijatu binti Khuwailid ibn Asad al-Qurashiyya. Alizaliwa mwaka 556 miladia katika mji wa Makka. Mama yake anaitwa Fatima binti Zaida ibn Assam. Kabla ya kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mama huyu Khadija aliolewa ndoa mbili. Aliolewa na Atiq ibn Abid al-Makhzumi, pia aliolewa na Abu Halat ibn An-Nubash ibn Zurarat At-Tamimi, kisha akaja kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mama huyu alikuwa na watoto 8, wawili akizaa na baba wengine, hao niliokutajia hapo awali, na waliobaki wote akizaa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hind ibn Abi Halat na Hindu binti Atiq, hawa akizaa na baba wengine hao niliokutajia, lakini Al-Qasim, Abdullahi, Zainab, Umm Kulthum, Ruqayya na Fatima, hawa wote akizaa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mama huyu shupavu alipokutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo ndio ulikuwa mwanzo wa kutumika mali zake zote kuusaidia Uislamu. Pesa zake zilitumika kuwanunua watumwa na kuwaacha huru, na harakati nyingine za Uislamu ambazo zilikuwa zikiendeshwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi Khadija binti Khuwailid hakuridhika tu kutumika mali zake, bali pia alikubali kwenda matengoni na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi watu wa Makka walivyoamua kumtenga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi Khadija alifariki baada ya kufariki baba yake mdogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib, kwa kupishana masiku kadhaa. Ilikuwa ni ndani ya mwezi wa Ramadhani kabla ya Hijra mwaka wa 619 Miladia. Hilo ndilo nililotaka mlifahamu.